Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, natoa pole, lakini pia sikubaliani na matukio ya kiovu na ya kinyama kama lililotokea leo. Na ndugu zangu Wanagogo wanazingiziwa, wanachanika, wazazi na wenye ndugu zao ambao ni vijana ambao wanashindwa kutafuta riziki kihalali na kutafuta pesa kwa njia ya kutaka kutoa maisha ya wengine, hatuwezi kuwavumilia. Kwa hiyo kama kuna watu wana ndugu zao, wawe watoto zao ambao wanashiriki kwenye matukio kama haya, narudia tena, hatutawavumilia. Mtu anayeingia kwenye nyumba na kuanza kukata wenzake mapanga anataka kuua, na sisi kama serikali hatuwezi kukubali. Kazi yetu ni kulinda wananchi, raia wema wa Tanzania na mali zao. Hatuwezi kuvumilia. Narudia, naomba iwe walivyofanyiwa hawa, ungefanyiwa wewe usingefurahi. Huu ni unyama uliopitiliza. Hatuwezi kufanya nini? Na kama wanajijua, mimi ninawapa pengine siku moja au mbili, ikiwezekana wajisalimishe wao, lakini tukiwatafuta sisi na kuwapata watawasimulia. Niwaombe wananchi, hili ni swala ambalo linahusu usalama. Kila mmoja andika kwa siri, andika peke yako, mimi nitakusanya. Tunataka tukomesha hii tabia. Rais wetu anataka aone wananchi wana amani na mshikamano, lakini amani haiwezi kawepo kama kuna kundi la watu wanajigeuza wao usiku ndio wanaotumia kutaka kuondoa maisha ya watu wengine. Na sisi kama serikali hatuwezi kuwavumilia hao. Wanne, kama mlivyoelezwa, hali zao hazikuwa nzuri, waliweza kupelekwa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Amana, lakini nilifanya mawasiliano na mganga mfawidhi wa pale pamoja na mganga wetu mkuu wa wilaya, wameweza kuwapatia matibabu. Nao wale waliopata rufaa wanaendelea vizuri, na wale wengine 19 wote walipata matibabu kwenye hospitali yetu ya Nguvu Mpya, na wote wamesharudi majumbani.
Afande Muliro amesema niwaletee salamu hizo, anasema poleni sana. Lakini lingine ambalo amenituma niwaeleze ni kuhakikishia kwamba jeshi lenu la polisi liko imara. Msiwe na wasiwasi na hali iliyokuta ni sehemu ya changamoto, lakini jeshi lenu la polisi liko pamoja nanyi na liko vizuri. Liko vizuri kushughulika na wahalifu wa aina yoyote. Wahalifu wote wa aina mbalimbali, jeshi lenu la polisi liko imara kushughulika nao. Tunachoomba kwenu sasa ni ushirikiano. Tunaomba hasa ushirikiano kwa hawa askari. Tunaomba ushirikiano kwa askari wetu kata. Lengo na madhumuni ya askari kata hawa ni kushirikiana na uongozi wa kata na wananchi kwa ujumla kutatua kero zilizo katika maeneo yao. Na makero makubwa ni masuala ya usalama, amani na utulivu. Tunaamini kunapokuwa na usalama na utulivu, mambo mengine yanatekelezeka. Wananchi watapata fursa ya kushiriki vizuri katika shughuli za kuzalisha mali. Jisalimishe uwe salama. Ukijisalimisha itakusaidia mno. Mzazi mwambie mwanao ajisalimishe. Mjomba mwambie mwanao ajisalimishe ili awe salama. Vinginevyo moto huu ni mkali. Moto huu ni hatari ambao utawaka mfululizo.
Kero linalonisumbua hapa ni hawa kuhusu panyarodi. Kabla ya yote nilikuwa namuomba mheshimiwa mkuu Wa mkoa au wa wilaya, sijui wa mkoa wa wilaya. Kabla ya yote namuomba anyanyuke hapa, ambao mimi moja lilinigusa ili tukio usiku mzima na wakati namtetea jirani yangu. Ni pale kunaomba kabla ya yote twende tukaangalie kwanza lile tukio jinsi gani lilivyokuwepo, ili naye mwenyewe angalie jinsi gani ya kutusaidia. Naomba ili swala kama vipi tugeeni wenyewe, tukikamata mwizi tumalize wenyewe.
Sasa mimi ningekuomba mkuu wa wilaya ili uliangalie na katika ulinzi nalo, kama ulivyosema kule umetoa ofa ya kutibiwa watu, na huku utoe ofa watu wa kuliwa na nini wa kunini, sisi kulindwa. Kwa sababu leo sisi kama tunalipa 3,000 hivi, niambie, afisa wa polisi anachukua jembe anaenda kulima, kazi yake si kutulinda sisi. Sasa mimi nitoke niende nikalime, nirudi tena nilipe 3,000 au nilipe 5,000 ya ulinzi, inawezekana wapi? Kwa hiyo naomba mngetusaidia hilo.
Tendo hili limetupa moyo hata sisi wananchi tunasema serikali ipo. Kumuona mkuu wa wilaya, kuona teamwork ya wilaya, kwa matukio lililotokea, nasema serikali ipo. Hapa nilipo naona kama namuona president wa nchi, jinsi wafuasi wake ambao jinsi wanavyotujali wananchi. Maelezo haya nasema tutakuwa bega kwa bega kuwasaka mmoja hadi mmoja kushirikiana na jeshi la polisi, wote utakamatwa.
Ni watu wengi na zile vurugu za kuvunja walikuwa wanasikia. Ikabidi wasimame wamtume mwenzao akatafuta nyumba yenye kona kuangalia. Ndio walikuwa saa hizo wameshatoka kwa jumbe wameingia kwa mama Mangilile kuchungulia, wale wakaona watu wengi kupita kundi lao na wote wana silaha. Wakarudi akamwambia, jamani, wale sisi hatuwawezi, wako wengi, kwa hiyo turudi. Ikabidi wakaingia ndani wakalala. Unaona? Basi tukatoka tukaomba msaada kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akapiga simu polisi, polisi akapigia maaskari wa patrol, wakaja wakakuta kila nyumba kuna majeruhi. Kuna nyumba ina mjeruhi mmoja, kuna nyumba ina majeruhi wawili, kuna huyo mama Mangilile waliojeruhiwa ni watatu. Wakachukua majeruhi wakapeleka hospitali.
Lakini hili sisi limetuhuzunisha na nakuhakikishia mkuu wa wilaya, sisi tuko vizuri na nakuhakikishia baada ya siku mbili hutoamini tutakachokifanya katika kata ya Chanika.